Washakulia, ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea. Mama, nyamaza, washakulia, ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea.
Naitwa Maza Yusuf Sinare, ni CEO wa Maznat Limited ambayo ina include Maznat Salon, Maznat Tailoring na Maznat School of Beauty and Entrepreneurship.
Mama, nyamaza, washakulia.
Kama mama, ni muda gani ambao nimeona ni mgumu sana katika kuraise watoto? I think pale form 3, form 4, anavyoenda form 5, pale ndo pagumu. Yaani mtoto kipindi kile anakuwa kama ndio amejidiscover. Yaani anakuwa ana marafiki kibao. Yaani priority zake zinakuwa tofauti. Unaweza kumpa kazi fulani ya kufanya, anaifanya ile kazi faster faster faster, hata aifanye vizuri. Anakuwa anawaza nini? Kukaa na marafiki zake, washikaji zake, masela wake. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho nimeona kigumu kwenye kuraise watoto. Baada ya hapo akishavuka hapo akiingia chuo anakuwa poa kabisa. Akiwa mdogo anakuwa msikivu sana, yeah. So ile form 3, form 4 kwenda form 5 hapo wanakuwa wako busy sana na marafiki zao.
Yo mama,
Kama mwanamke naamini kabisa 100% lazima uzae mapema. Ukizaa mapema unakuwa na ile nguvu ya kumlea mtoto wako vile unavyotaka kumlea, na pia unaweza kupata opportunity nyingi sana za kuweza kupata kipato cha kumhudumia kwa sababu bado una nguvu, lakini pia unakuwa naye, kwa hiyo mnakuwa marafiki. Yaani kama mimi watoto wangu ni marafiki zangu, wananiambia siri zao, wananitania, wananiambia ukweli wao hata kama wanafanya mistakes, kwa sababu nilizaa mapema. Kwa hiyo mimi sasa hivi nashauri sana wadada wengi, yaani kama unaweza kupata opportunity ya kuolewa mapema, zaa mapema. Ukichelewa kuzaa, yani inakuwa very complicated. Na kuna umri fulani unaweza ukawa mkali sana, yani ukawa unafuatilia watoto kwa karibu, lakini umri ukienda unaanza kuwa soft. Yani saa nyingine sehemu ambayo unatakiwa uwe mkali huwezi kuwa mkali, yani kwa sababu tu yani umechelewa kuzaa.
ni mengi umepitia. Mama,
Wadada wengi sasa wanaogopa kunyonyesha, lakini kuna advantage nyingi sana. Mimi nimezaa watoto lakini sikuwahi kuona kuzeeka. Mimi najiona tu niko poa, kwa sababu kuzeeka ni kitu gani unakula, mazoezi gani unafanya. Kwa hiyo unakuta jinsi unavyojikeep mwenyewe. Mtu anaweza akawa na watoto watatu, ukimuona anaonekana yani mdogo kabisa, lakini mtu mwingine akawa na watoto hana hata mtoto, lakini ukimuona unasema kama mtu mzima.
Mama, nyamaza, washakulia.
Kuna mtu anaamini nikinyonyesha sijui nini nitaanguka, alafu nitakuwa yani siko presentable tena. Ah, it's not true kabisa.
Mama,
Nilivyompata mtoto wangu wakati bado niko mdogo, kwa sababu nilikuwa na miaka 21. Changamoto ambayo kubwa niliipata, changamoto kubwa ilikuwa kubalance muda, muda wa kuspend na mtoto wangu na muda wa kusoma na muda wa kutafuta kipato, kwa sababu kipindi hicho pia nilikuwa nimeanza biashara zangu ndogo ndogo, hizo za kupika chapati, hizo za kuuza mtumba, kupigisha simu, kuuza maji ya kunywa. Yes. Kwa hiyo changamoto moja ambayo nilikuwa kubwa ni muda, how to balance my time between kazi, shule na mtoto. Lakini changamoto nyingine, ukikaa na wenzako unapiga story, anakuambia anaenda enzi hizo, yani Salentini ndio kulikuwa yani ndio pako top, Tazara. Watu walikuwa wanaenda kwenye sehemu za starehe, wanatoka, wana nini, lakini mimi hivyo vitu vilinipita kwa kweli. Sikuwahi kupata nafasi ya wanasema nini, kula bata. Okay, I don't believe kwenye kula bata, lakini wanasema kula bata. Kwa hiyo kipindi hicho wakati mimi nasoma na nimeshazaa mtoto wangu, nilikuwa na concentrate kwenye kulea mtoto, kwenye masomo na kwenye kazi. Wenzangu walikuwa wanakula bata.
ulipambana na dunia, kusimama kunilea.
Unarudi nyumbani, unakuta watoto wako, alafu mimi na bahati, mwingine atakwambia mama nikukande miguu, mwingine mama nikutengenezee kikombe cha chai, mwingine anakuambia mama pole, mwingine anakusifia. Unamwambia nimepata pimple hapa, anambia you are still beautiful. Kwa hiyo napata faraja kubwa sana. Naona kwamba it's worth it. Yaani kazi ninavyozifanya, ninavyojituma, ninavyohangaika, alafu watoto wangu wanakuwa na afya, wanafanya vizuri shule, alafu wana adabu, wana hofu ya Mungu, nafarijika sana. Nadhani kila mama anatamani hicho kitu. Hasa pale wanaponidekeza na kunibembeleza. It's such a good feeling kwa kweli. Natamani ningekuwa nimezaa zaidi kwa kweli. Yeah. Mama ana umuhimu sana kwenye familia, ni kiungo muhimu sana cha kuhakikisha familia inakaa pamoja, na mama ana uwezo wa kutatua matatizo mengi ya kifamilia na kumpa baba backup kubwa sana.
Wacha kulia mama, mengi nakutana nayo mama.
Mungu hakumuumba mama bahati mbaya. Mungu amemuumba mama kwa sababu anajua umuhimu wake. Kwa watoto wengi yatima ambao wamepita kwenye mikono yangu, unawaona wana miss upendo wa mama. Utakuta unalea mtu, yani anakuwa mara nyingi anakufuata, mara nyingi anataka kuongea na wewe kwa sababu anakuwa na hamu ya kupata ile warmth ya mama.
Oh mama, ayuyu, furaha na amani kuheshimiwa kwake.
Mama yangu anaitwa Jasmine. Nampenda sana. Mama yangu katika kunilea, kitu ambacho nakikumbuka kuliko vyote ni alikuwa mkali. Oh jamani, alikuwa mkali. Alikuwa anataka tuwe wasafi. Yani wasafi, ametufundisha usafi, kitu ambacho siwezi kusahau, ambacho nakitumia mpaka leo kwenye maisha yangu.
Mama,
Napika chakula kitamu kwa sababu mama ametufundisha kupika, na sio kupika yani unakaa jikoni masaa mawili, no. Mama yangu yani jikoni nusu saa, jiko linabaki safi na chakula kipo mezani. Lakini kitu kikubwa ambacho nimemwona mama akikifanya, yani pasipo yeye kunifundisha sana, lakini mimi nikimshuhudia akifanya, ni kumcha Mungu. Yani mama yangu ni mtu ambaye yani wa ibada sana, mtu wa kumcha Mungu ambayo namuadmire, na kuwa natamani sana nizidi kufanya hii na mimi niwe kama yeye, ili watoto wangu waweze kujifunza kutoka kwangu kama mimi nilivyojifunza kutoka kwake.
mama, nyamaza wacha kulia.
Ya, nampenda sana.
Mama,
Wasafi TV, mimi naitwa Maza Yusuf Sinare. I'm a super mom.
mama, nyamaza wacha kulia. Ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea. Mama, nyamaza wacha kulia. Ni mengi umepitia, ulipambana na dunia, kusimama kunilea.